Oya, kuna nini mzee? Mbona tunamsana asubuhi asubuhi? Shida nini?
Wasemaje wewe? Yaani kuacha ulale tu. Hapo hujakuja kulala mzee baba. Toka tukapambane.
Da, sema udogo ana maneno. Utakuwa kariti huyu. Maana mbona hakufani?
Oya, unisikia au? Simama tuondoke.
Karibuni.
Asante, bado tumemkuta.
Bado yuko, ngoja nikawaitie.
Madogo yako wapi madogo? Ah, dogo. Wasemaje? Kwani twende ramani sasa majini.
Cheki mwanangu, madili yako.
Ah, madili hapo malisi hapo. Kwani wasemaje?
Amekuja nao mwanangu hapa.
Au sio? Basi mbona afuli?
Sana. Oya, ngoja mwanzo dogo. Wacheki. Ndio pembeni.
Tulia mwanangu nako.
Au siwasi?
Oya Kenny. Hivi mwanangu, yani wewe unanichukulia chukuliaje? Unanichukulia chukuliaje mwanangu wewe? Yaani unitoe magetoni kule, unaleta huko kwa jamaa wako mwenyewe anaonekana amekonda kama moja, unataka nipata nini mimi huyo? Unapata nini mimi huyo?
Hivi uko sawa kweli wewe? Yaani mimi kuja kutafutia madili alafu unaleta dharau. Hivi kile unafanya kazi vizuri wewe.
Hapana. Sio kwamba eti nakataa, lakini yule mtu mwenyewe mimi nikimwangalia yule mtu ni amepauka, yani hana kitu yule mwenyewe anaonekana kapu kama mimi yule, ana nini yule?
Wewe nikikuangalia hauna nia ya kufanikiwa. Sasa basi, kama utanifuata unifuate, kama utarudi nyumbani rudi.
Ila madogo wengine hawa sija kuta ameritika kwa nyanya yake huyo. Yaani mtu anajifanya anajua kinyama yani.
Shauri yake ni bibi lake, mimi bana siendi. Hivi ni wewe au nakufananisha?
Washtuka nini? Njoo hapa.
Oya. Mbona mwanangu kama wanitisha wewe? Wewe si nimekuwa chakula kwa jamaa wako kule. Wewe umefikaje huko?
Nimefika na miguu, angalia.
Wewe mwanangu za kwa mwanga wewe. Sije kama mwanangu umeleta kwa nyanyako kweli. Wewe mwanangu mwanga. Umefikaje?
Mimi mwanga.
Mimi nimekuwa chakula umefika. Sasa mimi nimetoka kula wa kwanza mimi nakuona huyu mwanangu mwanga wewe.
Wewe umefikaje na wewe?
Si mimi nimetoka kutoka huko sasa hivi wewe nimekuwa chakula umefikaje?
Sasa mimi nimetoka hapa hivi, umetoka wewe ndo na mimi nikatoka.
Wewe mwanangu wewe, mimi nakuangalia mishe zako, mimi sikuelewi ujue. Wewe mwanangu mwanga wewe.
Mimi mwanga.
Mwanga ndiyo mwanga.
Mimi mwanga.
Ndiyo wewe ni mwanga. Mimi nimekuwa chakula wewe utafika kwaje umefika huko kwa kwanza wewe ni mwanga nini?
Mimi
Wewe ndiyo.
mbavu sana. Sawa, kimbia nini wewe? Wajishtuka kweli.
Hivi wewe mwanangu wewe mbona unanishangaza lakini wewe mimi? Yaani wewe mimi sikuelewi kabisa. Sijui huko umekuja paka hapo. Mwanangu uko vipi lakini wewe?
Kwanza umelala wapi wewe? Maana umetoka hapa jana jioni. Umelala wapi wewe?
Oya, Kenny, sikiliza nikwambie sasa. Yaani mwanangu wewe, yaani wewe unakufanya mimi natoka hapa nenda kuzunguka siku mzima huko, alafu narudi hapa badala nikaribishwe naambia cheki, chukua nani kitu kidogo hichi ule, wanakupatia mambo yenyewe ya kifalafala. Wewe sikia. Kwanza nipishe, mwenyewe nimechanganyikiwa hapa nimezoea yani nimechoka kinyama yani nimepishana na manyoka huko nimerudi mwanangu sikia, nimeona simba leo huko cheki nipishe mwanangu sababu mimi sielewi nimechanganyikiwa nipishe.
Vipi wewe? Waleta darasa kwenye geto langu. Watu wengine hao.
Niambie bro. Uko poa? Uko poa. Sawa, cheki. Kesho nitakuwa na mchongo na wewe. Naomba tukutane. Kama hautojali, tafadhali nakuomba. Niko na issue ya muhimu sana nataka tuongee kesho. Ah, hapana, cheki. Mimi huko WCB sitafika. Mimi nitakuwa huku TZ huku juu. Kwa hiyo naomba uje huku, maana nitakuwa pia huku niko na mchongo. Kwa hiyo bro, makinika. Kaza, maana kesho yani hata sijui mfanyeje. Ah, yani hapa WCI sehemu hapa mama Sepetu.
Vipi mwanangu?
Hapoa, niambie.
Fresh kabisa.
Uko cheki, nitakucheki baadaye bro. Full. Ah, niambie, za kutoka hapo.
Nzuri.
Au sio? Nzuri hapa kwanza. Acha nichukue kiti hapa mtaa.
Fresh.
Vipi lakini?
Fresh.
Uko poa lakini?
Poa.
Lakini unajua kakeni jana mimi sikuelewa.
Kivipi ya?
Yule ambaye ulikuwa naye ulikuwa ndani yako yani.
Achana naye. Yule jamani mvivu kinoma.
Ah?
Kwa upande wa kula anapeleka kama mashine.
Basi mimi namuona mwili mkubwa kwa hiyo jamaa mambo yake yale.
Mvivu.
Ah, yule jamaa hata mimi kuna maisha yake yule jamaa. Kia Mungu, amini. Lakini unajua nini kakeni? Mimi leo nilikuwa niko na mgeni. Yaani mgeni si mwingine, ni bro yani.
Bro.
Ni bro anatoka huko Washago.
Utakaja naye mimi?
Acha naye. Yule si amesema yule bonge wa kula yule. Achana yule bro wangu yani.
Mchumba nini mwana?
Ah, ni bro. Sijakwambia ni mchumba, ni bro. Sasa anaishi Washago lakini kesho atapitia WCB. Sasa ndo kwambia basi kesho utakuwa na mchongo na wewe, njoo huku TZ huku karibu na Mama Samia huku uje pate huo mchongo. Baba sifuli njoo. Hiyo kesho yani bro. Amitakuwa very, maana bro yako ako na yani ako na pesa.
Kwa hivyo kesho nisije yani kesho.
Kesho itategemea ni kutoka mapema huko ama jamaa akija mapema huko juu tawai, maana mimi nipata direction ya huko kuwa aje huko kwa Mama Samia.
Kama nitakuona kazi kesho.
Sasa kazi. Yani pia mimi yani nilifanya kwa ajili kani kisiku yani ndio risk yani nachukua tayari yani. So bro nimempointi huko aje tuje tumalizane. Yaani jamaa jamaa ako na pesa. Yaani ako na yani mwenyewe ndio ningependa kuishi lakini jamaa.
Kampata wapi udogo? Yaani udogo huyu. Yaani hata sijui yaani sijui kabisa mama mdogo alimuokota wapi udogo huyu. Yaani mtu anajifanya anajua, yaani kijuaji kabisa yani. Sio utakuta kaenda tena kule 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 jamaa wake hapa. Yaani huyu mtu huyu. Wewe ni nani? Na umepata nini hapa?
Naitwa Sania. Nimeagizwa na mama nije nifunge nyumba yake.
Yaani wewe utakuwa umechanganyikiwa wewe. Sasa mama yako na nyumba yetu hapa wewe inahusiana vipi yani? Inahusiana vipi wewe? Yaani wewe, ona wewe utakuwa chizi na kama sio si chizi wewe utakuwa umekosea mtaa. Ndio kaangalia huko mbele huko.
Inaonekana kuna mengi hauyafahamu. Sasa nisikilize. Hii nyumba alipangishiwa mtoto fulani hivi na mjomba wake, lakini hawajalipa kodi. Huu ni mwezi wa 8, ndio maana mama ameniagiza nije niweke kufuli.
Cheki bado. Chami pale magetoni.
Mbona mapema bro sasa? Sasa wataka uniache peke yangu sasa.
So umesema utafika huko.
Lakini nikwambia mchongo wa kesho huo.
Lakini fresh tutawasiliana.
Basi fuli kama mwa fuli haina noma. Itabidi nipande huko juu sasa. Kwa kina Sharon, maana nimemiss kinoma.
Vipi? Kufuli umefuata nini hapo kwa geto langu?
Sasa unashangaa shangaa nini hapo? Mbona sikuelewi? Umekuja umeenda pale umeangalia mlango pale umerudi umeketi hapa, shida nini?
Mbona sielewi? Mbona kufuli pako kwa geto langu? Kama unao umeweka basi kafungue.
Mwanangu afurahisha wewe. Sasa mimi nikifua kwetu langu hadi wapi na wapi yani? Unasikia? Mwenye nyumba kaja hapa. Kasema kama ada kodi ya miezi 8 mwanangu. Kwa hiyo kafunga mlango wake pale, we sasa hivi fanya mazingira ukalipe kodi ya wenyewe. Yaani unakaa na geto wenyewe hata haulipi kodi wewe. Oya, kalipe kodi ya wenyewe mwanangu, acha kuzungusha zungusha, kalipe kodi ya wenyewe. Oya. Sasa mwanangu mbona unalala? Shida nini? Oya. Sikiza nikwambie ndugu yangu. Oya kakeni. Unajua nini kakeni? Unajua bana, mwili huu mwili wa mwanadamu huu, yaani unajengwa na kula. Unaona? Unajengwa na kula. Sasa mimi nakushauri tu chukua papai wewe ndugu yangu. Ili yani uongeze vitamini, yani uongeze vitamini, magonjwa yani yaepuke kabisa kwako. Si unajua tena mambo ya matunda matunda haya. Chukua. Oya, chukua. Ah. Yaani nataka mimi nikubembeleze. Sasa chukua ama niangalia. Oya, nataka mimi nikubembeleze. Ah, mimi katika ishu za kula bwana, mwenyewe wajua. Sasa kama utakula chukua, ama kama utachukua cheki, mimi naendelea na namaliza hili. Wewe vipi wewe? Ah, hai. Sasa tuenda wapi? Ah, wewe dogo wewe. Ah. Ah. Yaani katika ishu kama hizi, yani vitu vya kula kula hivi. Ah, mimi namba moja bana. Wewe kakeni. Keni. Wewe.
Kakeni.
Safi tu, lakini sio vile.
Kakeni rafiki yangu. Shida nini? Mbona leo umekuja na sura tofauti sana? Kuna tatizo?
Bado mimi naona nimefika mwisho wa pambano. Yaani nimechoka. I am tired my friend.
Sasa Kakeni, unavyosema umechoka kupambana, kama unanichanganya. Kwani ulikuwa unapambana nini hasa?
Unaona rafiki yangu, hayo mengine ya kuhusu. Kwa heri, tuonane mwakani.
Haka Kakeni haka katanikoroga. Maana kanajifanya fanya kanapambana mambo ambayo hayawezi. Alafu sasa baadaye nakuja nyuma yangu. Ah, hiyo sitakubali. Hiyo sitaweza. Hiyo sitaweza. Hiyo yani hiyo haiwezekani.
It's Alan Beats.
Da! Yaani huyu jamaa huyu anapenda kula sana. Kwanza liangalie.
Ah, dogo. Wewe umekuja dogo. Ah. Mimi nimekaa sana pale nyumbani yani nimesinywa yani unajua tena njaa yenyewe yapata kinyama yani. Ah! Unajua tena mwanangu. Ah, sasa mimi nikaona basi ya nini nijitese nije nifanye tayari madude yangu hasa elewa tena. Vipi tena mwanangu? Basi tuketi. Mali zenyewe hizi. Unajua mti mrefu kinyama, kwa shika papai.
Nisikilize, kuanzia sasa hivi chukua mapapai yako tuondoke maeneo.
Sasa wewe unavyo command hivyo. Kwani wewe ndio umeleta hapa mimi?
Sasa utajua mwenyewe, utabaki utaenda wapi, mimi nihusu.
Ah. Yaani huyu dogo sijui akili yake iko vipi. Sasa ndo anaenda wapi wewe? Ah. Sasa mimi na zikitoka hapa mimi nitaenda wapi sasa hivi? Ah. Huu tuwe msala sasa. Yaani hata kama sina pa kwenda lakini mapaya siwezi acha hata kidogo, yaani hata moja lenyewe siachi kudadeki.
Allah!
Wewe nisubiri hapo.
Allah! Allah!